Sema ujumbe unasema kumlilia Bwana. Soma hiyo Zaburi sura ya 107. Kitabu cha Zaburi 107 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa sita, Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa watesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Kisoma mstari ule wa 12, 13, anasema hata akawazili moyo wa taabu, akawazili moyo wa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa 28, Biblia inasema wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inazungumza kwa habari ya safari ya wana Israeli. Nasema wamshukuru Mungu wale waliokombolewa, maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari ya wana wa Israeli kutoka Misri, Bwana alikowakomboa, Bwana alikowatoa, aliwatoa wakiwa na furaha, aliwatoa wakiwa na shangwe, aliwatoa wakishangilia kwamba tumetoka utumwani, tumetoka katika mateso, tumetoka katika shida, tumetoka katika taabu. Lakini Biblia inasema kwamba walipoendelea na safari walikutana na jangwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Huko jangwani hakukuwa na chakula wala hakukuwa na maji. Kwa hiyo walikuwa na kiu, walikuwa na njaa, kwa sababu hapakuwa na chakula jangwani, hapakuwa na chakula nyikani. Katika hali hiyo ambayo walikuwa nayo, kuna wakati ni kweli walinung'unika, walimnung'unikia Bwana. Lakini kuna wakati walimlilia Bwana na Bwana akatenda, akashusha mana jangwani, wakala wakashiba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa anasema walipokuwa na njaa wakamlilia yeye, na Bwana akawaponya na taabu zao, akawaponya na shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inazungumza kwamba wakamlilia nani? Wakamlilia Bwana. Kwa hiyo kumbe katika shida zako, katika taabu ulizonazo, katika mateso ulio nayo, katika mahitaji ulio nayo, wa kumlilia ni Bwana, wala sio wanadamu, wala sio ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hali ya njaa, katika hali ya kuwa na kiu, Biblia inasema wakamlilia Bwana na Bwana akawaponya na shida zao. Kwa yamkini ni shida, unayo shida, una uhitaji, una changamoto ambayo unapitia, wa kwanza wa kumlilia awe ni Bwana. Usianze kukimbilia kwa wanadamu na kuwalilia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika shida zako, katika taabu zako, jifunze kumlilia Bwana. Usikimbilie kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu wanashindwa. Na wanadamu wenyewe wakati mwingine, kila mtu ana changamoto zake, ana matatizo yake, ana uhitaji wake. Inawezekana ukaenda kwa mtu kumlilia shida yako, kumlilia uhitaji wako, na yeye akawa na shida kuliko hata ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini peke yake Mungu ndiye ambaye anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli kuna wakati walimnung'unikia Bwana.
Kwa sababu ya shida ambazo walikuwa wanapitia jangwani. Wakati mwingine wakaenda kwa Musa, wakamwambia Musa, kwa nini umetutoa kule Misri ambako tulikuwa tunashinda na masufuria ya nyama, tulikuwa tunakula matango, tulikuwa tunakula vizuri, japo ni kweli tulikuwa tunateseka, lakini tulikuwa tunakula vizuri. Wakamnung'unikia Musa, wakamlalamikia Musa kwa manunguniko mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoona manunguniko yao, kuna wakati Mungu alipoona manunguniko yamezidi, Mungu alisema hakuna hata mmoja atakayeingia Kanaani. Sababu ya nini? Ya manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kumlilia Bwana katika ziki zako, katika shida zako ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza na kuelezea tafsiri ya kumlilia Bwana, tafsiri mbalimbali za kumlilia Bwana, kwamba kumlilia Bwana ni kufanya nini au kumlilia Bwana ni kufanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumlilia Bwana sio tu kwamba utoe machozi, ulie mbele za Bwana ndio kumlilia Bwana. Hapana, Mungu ana namna ambayo anatamani kuona kwako jinsi ambavyo unamweleza mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulia, kutoa machozi tu sio kumaanisha kwamba ndio unamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengine wanadhani kwamba ukilia machozi mengi Bwana ndo anasikia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kumlilia Bwana ni kumkumbusha Mungu juu ya ahadi zake alizoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kumlilia Bwana ni kumkumbusha Bwana juu ya ahadi ambazo ameahidi katika neno lake. Bwana ametuahidi ahadi nyingi, amekuahidi ahadi nyingi kupitia neno lake. Kwa hiyo kama unapita katika shida na kama unapita wakati wa magonjwa, ahadi ya Mungu kwa mtu wake ni kwamba nitakuponya na magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unapita kwenye magonjwa ni wakati ambao unatakiwa kwenda kwa Bwana na kumwambia Bwana, umesema katika neno lako ya kwamba utaniponya katika magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamkumbusha Bwana yale ambayo amesema, yale ambayo ameahidi, na Bwana amesema yeye ni mwaminifu, atatimiza yale aliyoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkumbushe Bwana juu ya yale ambayo ameahidi. Kama Bwana ambavyo amesema kwamba atakuinua, mkumbushe Bwana kwa habari ya ahadi hiyo. Umlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni adui wanainuka, ikiwa ni adui wanainuka juu yako, wanapigana na wewe, wanainua vita juu yako, kwani Bwana amesemaje? Yeye amesema mimi ni Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema watashindana na wewe lakini hawatashinda. Kwa hiyo unamwambia Bwana, umesema watashindana na mimi lakini hawatashinda. Kwa hiyo yeyote ambaye anashindana na mimi ninaamuru ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamlilia Bwana katika ahadi zake alizosema. Sio kulia tu kwa machozi, hapana. Lia huku unamkumbusha Bwana kila alichokisema. Kwa hiyo maombi yenye nguvu ni yale ambayo yanashikilia katika ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunahimizwa kila siku kwamba tusome neno la Mungu, tulijue neno la Mungu. Tukilijua neno la Mungu, maana yake wakati wa shida na taabu tutarudi kwenye ahadi ambazo Mungu ameahidi. Itakuwa rahisi kumkumbusha. Sasa kama neno la Mungu haulisomi, itakuwaje? Utaweza kukumbuka ambacho amesema Mungu?
Lakini kama umesoma neno lake na unazikumbuka ahadi ambazo Mungu amekuahidi, itakuwa rahisi kumwambia Bwana, mbona umesema katika neno lako ya kwamba sitakuwa chini nitakuwa juu? Mbona umesema katika neno lako ya kwamba sitakopa bali nitakopesha? Mbona umesema katika neno lako ya kwamba nitakuwa kichwa sitakuwa mkia? Kwa nini nakuwa mkia? Kwa nini nakopa? Kwa hiyo unaenda mbele za Bwana kwa kumkumbusha ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkumbushe Bwana katika mahitaji yako. Yeye amezungumza, amesema hatokuacha wala hatokupungukia, na amesema hatokusahau. Ahadi zake ni nyingi juu ya watoto wake. Kwa hiyo jifunze kumkumbusha Bwana ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana nyingine ya kumlilia Bwana ni kumuita Mungu katika mateso yako na shida zako, ni kumuita Bwana. Maana ya pili ya kumlilia Bwana ni kumuita Bwana katika shida zako na taabu zako au katika mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anasemaje? Anasema ya kwamba uniite nami nitafanyaje? Nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Zaburi 50 mstari wa 15. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wake wa 15. Biblia inasema Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wake wa 15. Biblia inasema ukaniite siku ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anasema ukaniite siku ya mateso. Kwa hiyo kama hautamuita, maana yake hatakuja kukuokoa. Kama hautamuita, maana yake anajua huyu mtu hana uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema uniite, ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa. Kwa hiyo wakati wa mateso au wakati wa uhitaji wako au wakati wa shida, muite Bwana na yeye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa mateso unaona kuna taabu, kuna magonjwa, unaona kuna njaa, unaona kuna mambo yanayokusibu, unaona kuna mambo yanayokuchanganya, unaona kuna mambo ambayo hauyawezi wewe, akili zako zimeshindwa. Unamwambia Bwana, umesema nikuite na wewe utaitika, na mimi nakuita sasa. Bwana njoo utende. Nakuita katika ndoa yangu, njoo utende. Nakuita katika maisha yangu, njoo utende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu, hata wakati huu ambao nchi yetu inapita katika wakati mgumu, katika wakati wa changamoto, hakuna amani, lakini tunamwambia Bwana, ulisema tukuite nao utaitika. Tunakuita kwa habari ya nchi yetu, Bwana achilia amani yako, Bwana ukatende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muite na yeye ataitika. Kama ambavyo mtumishi wa Bwana alifanya Yeremia katika mateso yake, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Danieli alifanya katika mateso yake alipomuita Bwana. Kwa hiyo tukimuita Bwana anaitika. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Isaya, ukisoma Isaya 56, kitabu cha Isaya sura ile ya 55, Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Ni mstari wa 6, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Bwana anapatikana wakati wote, na anasema tumuite yeye maadamu yu karibu.
Bwana yupo karibu, muite katika shida zako, muite katika mateso yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na hata ukisoma Zaburi 55 mstari wa 16. Soma Zaburi ya 55 mstari wake wa 16, Biblia inasema nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Kwa ni maneno ya Daudi ambaye anazungumza, anasema nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Kwa hiyo kumbe ukimuita Bwana yeye atakuokoa. Atakuokoa na mabaya. Ndio maana anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji, atakuokoa na tauni iharibuyo. Wakati unaona watu wanaangamizwa kwenye mabaya, kwenye magonjwa, wewe unamwambia Bwana umesema utaniokoa, ninakuita wewe uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kuna wakati utaona watu kushoto kwako, kulia kwako wanakufa, lakini wewe hautaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kumuita Bwana. Kwa hiyo maana nyingine ya kumlilia Bwana ni kumuita Mungu katika mateso yako na shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana nyingine na tafsiri nyingine ni kumpelekea Mungu hoja zenye nguvu. Tafsiri nyingine na tafsiri ya tatu ya kumlilia Bwana ni kumpelekea Bwana au kupeleka hoja zenye nguvu mbele za Bwana. Kwa hiyo unapoenda kumlilia Bwana lazima uwe na hoja zenye nguvu. Kama anavyosema Isaya 41 mstari wake wa 21, anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema toeni hoja zenye nguvu. Kwa unapoenda mbele za Bwana hauendi tu kwa kulia kuonesha machozi yako, hauendi tu kwa kuonesha huzuni yako kwamba Bwana aione huzuni yangu atanijibu, atanitendea. Hapana, peleka hoja zenye nguvu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kujenga hoja zenye nguvu mbele za Bwana ambazo zitamfanya Mungu atende. Ndio maana wakati mwingine Mungu anasema tunaomba lakini hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Ni katika namna ya kutengeneza hoja zetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kupeleka hoja zenye nguvu machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini tafsiri nyingine ya kumlilia Bwana ni kumtwika Bwana mizigo yako. Tafsiri nyingine ya kumlilia Bwana ni kumtwika Bwana mizigo yako. Zaburi 55 mstari wa 22, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 7. Kitabu cha Zaburi 55 mstari wake wa 22, lakini Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 7. Kitabu cha Zaburi sura ya 55 mstari wa 22, maandiko yanasema umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hatomwacha mwenye haki aondoshwe milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, maana yake tunapeleka mizigo, mizigo ambayo inakulemea, mambo ambayo unaona yamekulemea, mambo ambayo unaona wewe hauwezi mwenyewe, mambo ambayo unaona hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia, hata kama lakini wanadamu wanaweza wakakusaidia, lakini kwa masimango, lakini Bwana anaweza kuitua mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na mzigo ambao umekulemea, Maana yake unamwambia Bwana, kama ni mzigo, mzigo ni kwa habari ya kazi, kama ni mzigo ni kwa habari ya ndoa, kama mzigo ni kwa habari ya elimu, kama mzigo ni kwa habari ya biashara yako, unaenda kumwambia Bwana, mzigo wangu ni huu hapa, Bwana nakuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzigo ambao unaona nakulemea, mzigo ambao unaona hauwezi, umekuzidia, peleka kwa Bwana. Mwambie Bwana, mzigo wangu ni magonjwa yananisumbua, naomba unitue. Mwambie Bwana, mzigo ni ndoa yangu inanisumbua, naomba Bwana unitue mzigo huu. Yeye Bwana anaweza kukutua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana hakuna linaloshindikana, mambo yote yanawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sara akasema katika desturi ya Kiyahudi, mimi ni mwanamke ambaye siwezi tena kupata mtoto. Lakini malaika anamwambia kwa Bwana yote anafanyaje? Yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Katika uzee wake ambao alikuwa nao Sara, katika uzee ambao Ibrahimu alikuwa nao, katika uzee huo huo Bwana alikuja akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati Hana alipokuwa akisimangwa na Penina, yeye alifanyaje? Alienda kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzigo wako ni nini? Hakuna jambo ambalo linamshinda Bwana. Mambo yote yanawezekana mbele za Bwana. Haleluya. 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 Ukiangalia katika Petro wa kwanza sura ya 5 anazungumza hapo. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wake wa 6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kwa anasema Petro, huku mkimtwika, nikimtwika Bwana fadhaa zangu zote. Yaani fadhaa zako zote, mambo yote ambayo unaona yanakusumbua, mtwike Bwana. Anasemaje? Anasema kwa sababu Bwana yeye hujishughulisha na mambo yetu. Lakini ili Bwana ajishughulishe na mambo yako, lazima umlilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni kama mtoto ambaye ana uhitaji shuleni, mtoto hana nini? Hana daftari, hana peni, na mzazi yupo kwa ajili ya mtoto, si ndio? Kabisa, mzazi ana wajibu kwa mtoto wake. Lakini kama mtoto hajaja kwako mama au baba kukwambia baba, sina peni, sina daftari, hivi utahisi au utafanya? Hauwezi ukafanya. Maana yake utajua kwamba mtoto bado ana madaftari, mtoto bado ana peni. Kama shuleni mtoto anadaiwa, kuna ada, kuna chochote cha kulipa, maanake lazima mtoto aseme kwa mzazi wake. Akisema baba, ni wajibu wake kushughulikia hilo jambo. Lakini kama hajasema, baba anajua huko shuleni ni shwari, hakuna shida. Kwa mtoto anaweza akawa analalamika, baba mbona aniangalii, mama mbona aniangalii, mbona nadaiwa shuleni lakini baba mpaka sasa hivi hajalipa. Lakini lazima useme kwa baba, lazima useme kwa mzazi wako, ili mzazi wako ajue shida yako na aweze kuitatua. Ndivyo ilivyo kwa Mungu, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana, tena sio kidogo, hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Kwa ili Bwana ashughulike na mambo yako, lazima umlilie, lazima umwambie, lazima umtwike yeye mzigo wako, umwambie Bwana, shida yangu ni hii hapa, Bwana hitaji langu ni hili hapa. Yeye atajishughulisha na hayo mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Bwana hawezi kujishughulisha na mambo yako kama hautamweleza. Kwa hiyo ukiendelea kunungunika na kulalamika, yeye Bwana atakuwa anakuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kumtwika yeye Bwana fadhaa zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi 24. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari ule wa 23 na mstari wa 24. Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano la Mungu na Ibrahim kipindi kile alimwambia Ibrahim, uzao wako utakwenda kunitumikia miaka mingapi? 400 utumwani. Lakini miaka 400 ilipofika, wana wa Israeli wakawa yani wanaona bora tuendelee kukaa tu huku huku. Lakini agano la Mungu lilikuwepo na Ibrahim, na agano la Mungu lipo mpaka sasa kwa habari ya baraka. Mungu amesema kwamba sisi ni uzao wa Ibrahimu, kwa hiyo tumebarikiwa. Hilo ni agano ambalo Mungu alishaingia na Ibrahim kwamba uzao wako utafanyaje? Utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema agano lake Mungu na Ibrahim lilikuwepo, ni kwamba wana wa Israeli waende Misri wakae utumwani miaka 400, lakini wana wa Israeli wakajisahau. Wakafanyaje? Wakajisahau. Biblia inasema kwamba ukisoma mahali anasema kwamba akafa nani? Farao akafa Farao aliyemjua nani? Yusufu. Akainuka Farao sasa, mtawala mwingine ambaye aliongeza mateso kwa wana wa Israeli. Na ndio maana anasema kwamba hapa hata baada ya siku nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kwa hiyo utumwa na mateso yakaongezeka baada ya nani? Ya Farao kufa, yule ambaye alimjua Yusufu, kwa sababu alikuwa na wakati mwingine anawachukulia kama, kwa sababu alikuwa rafiki na nani? Na Musa. Kwa hiyo na Yusufu, kwa hiyo akawa anafanyaje? Na Yusufu alikuwa waziri mkuu, kwa hiyo alikuwa anaishi katika maisha fulani ambayo ni ya raha, japo ni watumwa, lakini kulikuwepo na nini? Na unafuu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini baada ya kuinuka huyu mfalme asiyemjua Yusufu, anasema akazidisha nini? Mateso. Alipozidisha mateso, ndipo wana wa Israeli wakaugua. Jambo la kwanza wakaugua. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini na wewe ni kweli unaugua kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya shida ulionayo unaugua. Lakini walipougua ndipo wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana ndipo Bwana akafanyeje? Akakumbuka agano ambalo aliingia na Ibrahimu. Kwa agano lipo, lakini lazima tumkumbushe, lazima tumlilie yeye. Kwa wana wa Israeli walipomlilia tu Bwana, Bwana anasema akalikumbuka agano ambalo aliingia na Ibrahimu. Kwa hiyo hapa anasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia.
Kwa hiyo manake kama wana wa Israeli wasingemlilia Bwana, Bwana asingewatoa wakati huo. Ilitakiwa wamlilie Bwana katika huko kuugua kwao, ilitakiwa wamlilie Bwana ili Bwana ajue kwamba hawa watu wanataka kutoka utumwani. Ni kweli una umasikini, ni kweli magonjwa yanakutesa, lakini ili utoke huko lazima umlilie Bwana. Haishi tu kuugua na kuhuzunika kwamba nikihuzunika, nikitia huruma mbele za Mungu, Mungu ataniokoa. Hapana, Mungu anataka umlilie yeye ili apate kukutoa katika utumwa ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umlilie yeye Bwana ili akutoe katika utumwa, ili akutoe katika utumwa wa magonjwa, ili akutoe katika utumwa wote ambao unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake wana wa Israeli kama wasingemlilia Bwana, wangeendelea kukaa huko huko utumwani. Bwana angewaacha. Ni kweli agano lipo ambalo aliingia na Ibrahim. Na ndio maana nimesema kwamba ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidi kama watoto wake. Ahadi zipo nyingi sana, lakini kama hatutamkumbusha Bwana hizo ahadi, hatuwezi kuzipokea. Kwa lazima tumkumbushe Bwana ndipo tutaweza kupokea hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usinyamaze, umlilie Bwana kwa kumkumbusha ahadi ambazo amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini hata unapomkumbusha Mungu, na wewe ujitahidi kufuata yale ambayo Mungu anakuagiza kufanya, ili Mungu akutendee na wewe katika ahadi ambazo unamkumbusha, katika mahitaji ambayo unampelekea, na wewe lazima ushike yale anakuagiza kufanya. Na ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anazungumza hapo, itakuwa utakapofanyaje? Utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yote niliyokuamuru kufanya, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia. Sasa watu wengi tunasema tunaenda tunakimbilia kwenye ahadi moja kwa moja kumwambia Bwana umesema nitakuwa kichwa. Unakimbia kumwambia Bwana umesema sitakuwa mkia. Unakimbia kumwambia Bwana umesema utabariki mifugo yangu. Alafu tunaacha hii ya mwanzoni. Lazima tuanze na hii ya mwanzoni. Itakuwa utakapoitii na kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yale yote nikuagizayo hivi sasa, ndipo hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unaweza ukaenda mbele za Mungu ukamlilia Bwana, ukamwambia Bwana, naomba unibariki. Bwana, naomba uniinue kama ulivyosema katika neno lako. Umesema utaniinua, umesema utanibariki, umesema utanifanya kuwa kichwa. Lakini sasa mbona wewe sio mwaminifu? Je, katika kutoa zaka ni mwaminifu? Je, katika habari ya ibada ni mwaminifu? Sasa kama wewe ni mtu ambaye kila wakati, kila siku, kila Jumapili ibada inaanza saa 2:30, wewe kila siku saa 3. Alafu unataka umkumbushe Bwana juu ya ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujifunze kutimiza yale ambayo Mungu amekuagiza kufanya. Hata unapoenda kumwambia Bwana, Bwana ehe, nahitaji hiki na hiki, lakini na wewe umefanya yale ambayo Mungu anakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwako kupokea yale ambayo unayaomba kwa Mungu. Kwa hiyo jikite kwenye kutimiza na kutenda yale ambayo Mungu anakuagiza kufanya. Hata ukienda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, shida yangu ni hii, hitaji langu ni hili. Mungu umesema kwenye neno lako kwamba utanibariki, utaniinua. Naomba Mungu niinue sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema, Baba, nimekutukuza. Sasa naomba umtukuze mwana.
Alikuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kumwambia hivyo Mungu ili amtukuze. Lakini ni baada ya kufanyaje? Baada ya kufanya yale ambayo Mungu alimwagiza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili na sisi tuwe na ujasiri mbele za Mungu kumwambia Mungu kwa habari ya ahadi zake, lazima na sisi tuwe waaminifu katika yale ambayo ametuagiza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu katika hilo kufanya pia yale ambayo Mungu amekuagiza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kuzingatia pale unapomlilia Mungu lakini hujibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukamlilia Mungu katika mahitaji yako. Kuna wakati unaweza ukawa umeomba lakini unaona hauoni majibu ya yale maombi yako, ya kile kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umeomba, ni kweli umeomba kwa Mungu, mwambia Mungu, Mungu naomba unikumbuke. Mungu naomba uniponye. Mungu naomba unisaidie katika hitaji hili. Mungu naomba uniponye katika shida hii. Lakini unaona bado hauoni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kama mchungaji ambapo anasisitiza hata jana ya kwamba usiache kumlilia Bwana, endelea mpaka uone majibu. Kwa hiyo unapomlilia Bwana, umeomba mara ya kwanza, umeona hamna majibu, haujaona majibu, usiache kumlilia, endelea kumlilia Bwana, usikate tamaa. Ndio maana anasema katika Luka 18 ya kwamba mfanyeje? Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa umemuomba Bwana, umemlilia Bwana katika shida yako, unaomba, umeomba siku nyingi, umeomba, lakini hauoni majibu, bado huoni majibu, lakini usiache kuomba, endelea kuomba Mungu. Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanyaje? Anasikia. Kwa hiyo kwa wakati wake Mungu atafanya. Ila wengi tunapenda kwamba nikiomba Bwana, nikiomba leo, nikiomba hata labda nikiomba siku mbili, nikiomba siku tatu, fulani mbona aliomba akajibiwa. Na wewe unataka uombe siku mbili afu uone majibu. Ukiomba siku mbili au umeomba siku tatu, unaona majibu hamna, unaacha. Lakini kumbe hatupasa kuomba pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiomba mara ya kwanza ukiona hakuna majibu, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Elia alipomtuma mtumishi wake akamwambia nenda kaangalie kama kuna wingu. Akaenda mara ya kwanza hamna kitu. Mara ya pili hamna kitu. Mara ya tatu hamna kitu. Mpaka alipoenda mara ngapi? Akaona kuna kawingu kwa mbali. Lakini Elia hakuacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kuomba, ng'ang'ania mpaka Mungu akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini unapoona pia unaomba haujibiwi, jifunze kukimbilia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Toba. Kuna wakati unaweza ukawa unaomba Mungu akusaidie kutoka katika changamoto ulionayo, katika ugonjwa ulionao, katika taabu ulionayo. Lakini hilo chimbuko la hiyo taabu yako, kuna dhambi ambayo uliifanya au ilifanyika na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uingie kwenye toba kumwambia Mungu, yamkini dhambi nilifanya mimi, yamkini dhambi nilifanya wazazi wangu, hata mimi nimeingia kwenye hiyo laana, au nimeingia kwenye huo ugonjwa, au nimeingia kwenye changamoto hii, kwa sababu yamkini kuna dhambi nilitenda na imenifanya mimi kuingia katika hii taabu. Kwa hiyo kuwa mwepesi wa kufanyaje, wa kutubu. Kwa unapoona umeomba, unaomba, hauoni majibu, jifunze kuwa na toba ya ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kudumu katika toba. Maombi ya toba huwa yanafungua au yanamfanya mtu ajibiwe kwa haraka. Mtu anajua shida yake au chanzo cha tatizo alionalo ni nini. Kwa hiyo ukijua itakuwa rahisi kufanyaje? Kushughulikia hiyo chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, unapoona umeomba bado hauoni majibu, ambatanisha kilio chako na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukawa umeomba kwa muda mrefu, umeomba Mungu akuponye, umeomba Mungu akusaidie, umeomba Mungu akufanyie jambo fulani, lakini unaona bado hakuna, hauoni majibu, hauoni majibu ya kile ambacho unamuomba Mungu, hauoni majibu ya kile ambacho unafanyaje, unamlilia Mungu. Mchungaji wakati mwingine anatufundisha, anatuambia kwamba yamkini ni mume wako hajaokoka, unaomba Mungu aokoke, ambatanisha na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unahitaji kazi, umeomba kazi kwa muda mrefu, lakini unaona hamna, ambatanisha na nini? Na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Waamuzi sura ya 20. Kitabu cha Waamuzi sura ya 20. Kitabu cha Waamuzi sura ya 20. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 20 mstari wake wa 17. Kitabu cha Waamuzi sura ya 20 kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema, nao watu wa Israeli mbali na hao wa Benjamin waliohesabiwa kuwa ni watu waume 400,000 wenye kutumia upanga, hao wote walikuwa ni watu wa vita. Basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu. Wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwenda kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamin? Bwana akamwambia, Yuda atakwea kwanza. Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka ili kupigana na Benjamin, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu ya huko Gibea. Wana wa Benyamini wakatoka Gibea wakawaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Siku nyingine anasema, lakini watu hao wa Israeli walijitia nguvu, hawakukata tamaa, walijitia nguvu, wakaviandaa vita tena, vita mara ya pili, mahali pale walipoiandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benyamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye. Kumbuka mara ya kwanza Mungu aliwaambia waende. Ni Mungu mwenyewe aliwaambia waende, wakapigwa. Mara ya pili wameenda kumlilia Bwana, wakamuuliza Bwana, tukue kwa ndugu zetu pigane nao? Bwana anawaambiaje? Mwende. Biblia inasema basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benyamini siku ya pili. Benyamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika watu wa Israeli. Hao wote walikuwa wenye kutumia upanga. Siku ya pili hiyo. Hao watu walikuwa ni watu wa vita. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hawakukata tamaa. Mara ya kwanza wameenda kumuuliza Bwana. Yamkini umeenda umemuuliza Bwana, Bwana amwambia Bwana kafanye biashara hiyo, kafanya hiyo kazi, umeenda hasara. Mara ya pili umerudi kwa Bwana, Bwana nifanye biashara gani? Mungu amekwambia Bwana yeye kauze maandazi. Umeenda umeanzisha, hasara. Mtaji umekufa wote. Lakini Biblia inasema mara ya tatu wakaenda mbele za Bwana, anasema wakafanyaje? Wakafunga siku hiyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unahitaji ufunge. Maombi ya kufunga, anasema kuna mambo mengine hayawezekani ila kwa kufanyaje? Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wakafanyaje? Wakafunga siku hiyo na wakaenda mbele za Bwana, wakasongeza sadaka mbele za Bwana. Kwa hiyo safari hii ya tatu wakaambatanisha maombi ya kufunga, wakaenda kumlilia Bwana wakiwa na sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii Bwana alipoona sadaka zao, alipoona kufunga kwao, Bwana alitokea akawaambia mwende. Walipoenda wana wa Benjamini walipigwa, waliangamizwa vibaya mno. Lakini ni kwa sababu kwanza hawakukata tamaa. Hawakukata tamaa. Kumbuka Mungu ndiye ambaye aliwahakikishia waende. Mara ya kwanza nendeni, mara ya pili nendeni, lakini hawakukata tamaa. Yamkini ni kweli Mungu amekuambia, sio kwamba Mungu ni muongo. Kuna wakati Mungu anaweza akamtumia mtumishi wake kwamba Mungu ameniambia fanya hiki. Lakini umeenda umefanya, haujaona majibu, umepata hasara. Usianze kumnungunikia mtumishi wa Mungu kaona ni muongo. Ni Mungu amemtuma, lakini Mungu wakati mwingine anatupima uvumilivu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumejifunza jana kwa habari ya nini? Tumejifunza jana kwa somo gani alifundisha baba? Kwa nini watu wema wanateseka? Kuna wakati ni wakati tu wa majaribu unapita. Unapita kwa sababu umeaminiwa na Mungu. Mungu anakupitisha kwenye jaribu la kwanza, anakupitisha kwenye jaribu la pili. Kwa hiyo ni wakati tu wa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona umeomba hauoni majibu, ambatanisha na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaona kuna ugonjwa unaokusumbua, unaona umeomba, umeomba lakini hauoni majibu. Chukua sadaka yako, mwambie Bwana, sadaka hii ni kwa ajili ya tatizo hili. Sadaka hii ni kwa ajili ya ndoa yangu. Sadaka hii ni kwa ajili ya biashara yangu. Sadaka hii ni kwa ajili ya ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye sadaka yana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kumlilia Bwana na tusikate tamaa tunapokuwa tunamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, atatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kumlilia Bwana hata wakati huu wa maombi ambao tunaendelea na maombi, mlilie Bwana. Wakati mwingine binti Sayuni walikuwa wanamlilia Yesu, Yesu akawaambia, enyi binti Sayuni msinililie mimi, jililieni nyinyi na nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kumlilia Bwana katika mahitaji yetu, katika shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu na wa haki, atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Nimkaribishe baba.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepata charge, ndio? Kumlilia Bwana. Siku ya 15 umeona umuhimu. Tunamlilia Bwana Lakini yako mambo matano au manne ambayo ameyazungumza ya muhimu sana. La kwanza ni kumkumbusha Mungu juu ya ahadi zake. Kwa sababu Zaburi 138 mstari wa pili anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Bwana asifiwe. Maombi ambayo unaomba yameambatanisha na neno la Mungu. Amen. Kama kuna vita unapigana, mwambie Mungu umesema kila silaha juu yangu haitafanikiwa. Kwa hiyo unapigana kupitia andiko ambalo linazungumza kuhusu vita ambayo inapigana, kwamba wanapigana lakini hawatakuweza. Amen. Kwa ni kwa habari ya ndoa, anasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Kuna mtu anachezea ndoa yako. Mungu, kuna mtu hapa anachezea ndoa yako. Na wewe umesema ndoa iheshimiwe na watu wote. Mungu unampeleka mbele za Mungu kupitia andiko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tuombe pia, na mimi una jambo na kama una neno, hatuwezi kuona limeleta neno, lakini una neno gani la kusimamia jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili Bwana akutie nguvu wiki hii, ili Bwana akuwezeshe wiki hii. Ni muhimu sana. Hiki ambacho amezungumza mtumishi wa Mungu ni muhimu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tutaenda kuomba. Kama kuna kitu unataka kuomba, una neno, una ahadi ya Bwana. Jua kile Mungu amesema, ahadi ya uzima, ahadi ya ulinzi, ahadi ya baraka. Kila mmoja hapa ana jambo. Si vema mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu, nahitaji msaidizi, nahitaji mtu. Kwa hiyo una kitu gani unataka? Uende kwa Mungu kwa neno. Amen. Kwa ahadi zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ninaamini wiki hii tutakwenda tutakaribia kumalizia maombi yetu, naamini utaenda. Lakini jambo la pili, kumuita Bwana katika mateso. Nimependa ile Zaburi ya 50 mstari wa 15. Amesema wakaniita siku ya mateso nami nitakuokoa. Kumbe ni wewe jukumu lako kumuita, kumuita asubuhi, kumuita mchana, kumuita jioni, kumuita usiku, muite siku ya mateso. Amesema nitakuokoa, wakamuita. We muite. Amen. Zungumza naye. Kwa kipindi hiki ni kipindi kizuri cha kumlingana Mungu kila mmoja, lakini pia kumpeleka Bwana hoja zenye nguvu. Tulijifunza pia mtumishi wa Mungu jana kwamba ni muhimu uwe na hoja zenye nguvu kupitia neno lake. Usiende kwa Mungu ukilia kwa machozi, kwa kunungunika, unapeleka hoja. Ikiwa ni kazi, Mungu nahitaji kazi ili niweze kufanya 1 2 3. Amen. Kazi hii Mungu itasaidia familia, itasaidia kanisa, itasaidia wahitaji. Amen. Kwamba unataka fedha kufanyia nini? Baada ya kukupa fedha, kwa unapeleka hoja. Wote unaomba fedha, Mungu nataka nipe fedha, ninunue gauni, Baada ya gauni na kiatu, afu Mungu na simu kubwa, afu Mungu na nini, ndio namwambia mwingine, Mungu mimi nahitaji fedha. Ukinipa fedha nitafanya hiki kwa ajili ya kanisa. Ukinipa fedha nitafanya hivi kwa ajili ya wahitaji. Amen. Na nyingine nitaendeleza hiki. Mungu atampa nani wa kwanza? Wewe umeenda kwa ubinafsi, hauna hoja. Amen. Lakini huyu anaenda, ameenda nini? Na hoja. Mnataka kazi, kupitia hii kazi Mungu nahitaji kufanya moja, kufanya mbili. Kuna familia yangu nifanye 1 2 3. Mungu, lakini wako Mungu yatima na maskini niwasaidie. Lakini Mungu kanisa lako nifanye 1 2 3. Ninunue viti 20 Mungu nisaidie. Unaomba Mungu akupe, lakini pia Mungu anapata faida kwa kile unachoomba. Sasa unaomba akupe kazi, baada ya hapo. Halo Bwana. Kwa hiyo ni muhimu uwe na hoja. Amen. Peleka hoja ambazo zina nguvu mbele za Bwana ili upate unachokihitaji. Lakini kingine cha mwisho akasema kumtwika Bwana haja zako. Ni muhimu, sio wanadamu. Mtwike Bwana fadhaa zako, ni mambo ya msingi. Lakini katika kuomba kwako anasema kazana. Lakini la mwisho nimependa, amesema wakati mwingine unaambatanisha na sadaka. Jana tumepewa andiko hapa Zaburi 118 mstari wa 27. Amen. Nikajifungamanisha na dhabihu. Jifungamanishe na dhabihu yako, na sadaka yako kwa Bwana Mungu. Hii ni kwa ajili ya jambo ya mitatu. Tunaona hapa alikuwa anawaambia, lakini walienda kizembe, wakawa wanapigwa. Akakumbuka, kumbe tuende na sadaka. Haleluya. Wakaenda na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda na sadaka, Bwana akafanya jambo. Kwa wakati mwingine unaomba, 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 lakini ongeza na kingine pia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaongeza na kufunga, si kufunga tu, wakaongeza na sadaka. Haleluya. Wakaongeza na mikesha. Sasa umefunga, unaona mbona haiwezekani, asubuhi unaongeza na mkesha. Mkesha uwezekana, unaongeza tena, unaongeza kingine tena, unaongeza kingine tena, unaongeza kingine tena. Ya unaona kumbe hapa niongeze na hiki. Hapa nilifungwa tu, sasa hivi nitaongeza na kufanya usafi kanisani, unaongeza na hiyo. Umeona mweza, nitaongeza na kumwagilia maua, nitaongeza na hiki, nitaongeza nitatembelea na fulani. Yaani yote hii ni unajaziza pale ili Bwana afanye nini? Afanye. Kisha wewe umeomba hapa, unaongeza na kingine, unaongeza na kingine mpaka kieleweke. Haleluya. Katika yote kuna mahali utakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, usikate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sasa. Leo ni siku ya kujiombea. Amen. Peleka hoja zako. Na jambo gani kwa Mungu? Kwa muda ambao tumesikia, umesikia maneno haya, unaongeza nini? Umefunga, unataka uongeze, na mkesha. Leo nitakesha pia mwenyewe. Baada ya kukesha nimekesha. Tuongeza pia na maombi, nitafanya na hiki, nitafanya na hiki, nitafanya na hiki, nitajitoa sadaka kwa ajili ya hiki, wiki hii nitafanya hiki, wiki hii nitatoa hiki. Kwa kila mmoja kwa vile ambavyo unataka kwa Mungu. Tumejifunza, nataka ujiombee, upeleke hoja zako kwa Mungu. Leo ni siku ya 15 maombi yetu. Yeye ni Baba, sema leteni, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiombee nguvu, Bwana akutie nguvu katika siku ambazo zimebaki mbele yetu. Bwana akuwezeshe, Bwana akutendee, Bwana akupiganie, Bwana akushindie. Yeye ni Baba, amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana tuweke pale biti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Jiombee mwenyewe, afu baada ya kujiombea tutaombea pia wiki hili zima. Mwambie Bwana ukabidhi wiki hili. Leo ni Jumatatu, tumekuja tumekula neno, tumepata neno hili neno na ndani yako, kayarudie, kaya tafakari katika haya kumlilia Mungu. Mimi hapa katika haya nimefanya lipi? Nimemlilia Mungu kwa namna gani? Kwa kulia, kwa kunungunika. Tumepewa namna ya kumlilia Mungu, yafanyie kazi, yafanyie kazi, yatendee kazi, uweze kuona kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, tupe wimbo alafu tumwabudu kidogo, alafu kila mmoja jiombee. Ombea maisha yako kupitia yale ambayo umesikia, alafu pia utaombea wiki. Mwambie Mungu, najikabidhi, najiweka wakfu wiki hii. Mungu nisaidie kuanzia siku ya Jumatatu. Mungu nitie nguvu, najiweka wakfu kwa Bwana. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako Mungu mkuu, tuko mbele zako Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako Mungu mwenye uweza. Asante Bwana kutufundisha kupitia mtumishi wako namna ipasavyo kumlilia Bwana, maana katika Zaburi 107 tumesoma, anasema wakati wa taabu yao, wakati wa shida zao, nao wakamlilia Bwana, naye akasikia, akawaponya na taabu zao, akawaponya na shida zao, akawaponya mahangaiko yao. Kumbe tukikulilia Bwana utatuponya na taabu zetu. Hata Mungu tumekuona, hata Mungu tumekuona ukiponya maisha yetu, hata Mungu tumekuona ukiponya watu wako. Israeli walipolia wakati wamekosa chakula, Israeli walipolia wakati wamekosa maji, wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana. Bwana akasikia maombi yao, akawaponya na taabu zao, akawaponya na taabu zao. Hata yule Misri mfalme alipokuwa amekufa, akainuka Farao asiyewajua Waisraeli. Walipokuwa kwenye mateso, walipokuwa kwenye taabu, walipokuwa kwenye shida, Biblia inasema Israeli wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana, wakaugua mbele za Bwana. Bwana akasikia, Bwana akasikia, Bwana akasikia maombi na kilio chao. Kumbe tukimlilia Bwana atasikia maombi. Mungu wetu sio kiziwi, Mungu wetu sio kiziwi, atasisikie, wala sio kipofu atasione, wala sio kiwete atasitembee. Mungu wetu anaweza, jicho lake linaona kila mahali, mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa, mkono Lake si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata usiweze kusikia. Mungu anayo masikio, anasikia maombi, anasikia maombi, anasikia maombi. Mlingane Bwana katika mwezi huu, jiachilie kwa Bwana, ukamlilie Bwana, ukamlingane Bwana, ukamuite Bwana juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako, ukamlingane Bwana, ukamlilie Bwana sawasawa na neno lake, sawasawa na neno lake. Naye akasema umkumbushe Mungu juu ya ahadi zake, yale amenena, yale amesema ni ahadi yake. Niite nitakuitikia. Hiyo ni ahadi, ukimuita atakuitikia. Anasema katika neno lake ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Yeye uliangalia neno apate kulitimiza. Naenda katika neno. Wewe unaomba kuhusu ndoa, Mungu ameahidi kuiponya ndoa, ameahidi ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Mungu ameahidi ulinzi, Mungu ameahidi ushindi dhidi ya adui zako. Wakija kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika, watafanya vita, wataanguka mbele yako. Na ameahidi ya kwamba kila silaha juu yako haitafanikiwa. Hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Hii ni ahadi yako. Usiogope wachawi, usiogope uganga, maana kwa Yakobo hakuna uchawi, maana kwa Israeli hakuna uganga. Unaweza kufanikiwa. Hakuna laana kwa watoto wa Mungu. Hata alipokodi watu wa kulaani Israeli, Bwana aligeuza ile laana kuwa baraka. Hakuna laana kwa Waisraeli, hakuna laana kwa Wayahudi, hakuna laana kwa watoto wa Ibrahimu. Hivyo usiogope, hivyo usiogope. Unaye Mungu anayetushindia, unaye Mungu anayetupigania. Jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwa Bwana, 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 jiachilie kwa Bwana katika jina la Yesu. Amesema kwa neno lake, ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa, nami nitakuokoa. Mwite juu ya mateso yako, mwite juu ya shida yako, mwite juu ya taabu yako, mwite juu ya familia yako, mwite juu ya ndoa yako, mwite juu ya kweli yako, mwite Bwana, mwite Bwana naye atakuitikia. Mwite Bwana naye atakuponya na taabu zako na mateso na mateso na mateso na shida na taabu. Niite siku ya mateso, niite siku ya mateso, nitakuokoa. Hiyo ni ahadi ya Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana. Ukimuita siku ya mateso naye atakuokoa. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Ukimuita siku ya mateso naye atakuokoa. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Ukimuita siku ya mateso naye atakuokoa. Hiyo ni ahadi ya Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana. Muite siku ya mateso, mwambie e Bwana, ninakuita leo, ninakuita leo siku ya mateso yangu, siku ya mateso yangu, ninakuita leo siku ya mateso yangu, ninakuita leo siku ya taabu yangu, ukasikie e Bwana toka makao yako, ukasikie e Bwana toka makao yako. Nakuita juu ya mume wangu, juu ya mke wangu, juu ya elimu yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya huduma yangu. Ameahidi niite siku ya mateso nami nitakuokoa. Mwambie Yesu, niokoe, nivushe Bwana, nipe neema Mungu katika jina la Yesu, nipe neema Bwana katika jina la Yesu, nipe neema Bwana katika jina la Yesu. Ninakuita Bwana juu ya madhabahu hii, ninakuita Bwana juu ya kanisa hili, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ukatuokoe dhidi ya uharibifu, ukatuokoe dhidi ya mauti, maana imeandikwa, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka kwenye mateso, kwenye mauti. Tuokoe Bwana na mauti, na mauti, na uharibifu na vifo. Liokoe kanisa lako, waokoe watoto wako. Ninakuita jioni leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ukaonekane Bwana juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako, ukatuonekanie, ukatuonekanie, ukatuonekanie.
Tunakuita e Bwana, tunakuita e Bwana, waonekanie wafanya biashara, waonekanie wafanya kazi, waonekanie wakulima. Tunakuita e Bwana juu ya taifa la Tanzania, tunakuita e Bwana juu ya watoto wako Tanzania, tunakuita e Bwana, tunakuita. Mwite. Kama utamuita atakuja. Kama utamuita atakuja. Mwite. Mwite. Tunakuita Bwana. Tunakuita Bwana. Tunakuita juu ya familia zetu. Tunakuita Mungu wa Isaka na Yakobo. Tunakuita Mungu mkuu. Ninakuita juu ya kanisa lako. Ninakuita juu ya wana wa Sayuni duniani. Juu ya wana wa Sayuni e Bwana. Juu ya wana wa Sayuni e Bwana. Ninakuita Yesu juu ya wana wa Sayuni. Ninakuita Bwana juu ya wana wa Sayuni. Ninakuita, ninakuita juu ya familia zao. Ninakuita juu ya watoto zao. Ninakuita e Bwana. Ninakuita Mungu. Mkono wako si mfupi, mkono wako si mfupi. Wana wa Sayuni walioko Amerika, walioko Ulaya, walioko Asia, walioko Mashariki ya Kati, ninakuita Bwana ukawaonekanie. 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 Ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana juu ya madhabahu, juu ya wana wa Sayuni, juu ya kanisa lako Baba, katika jina la Yesu na kutwika e Bwana, ukaonekane Mungu, ukapeleke malaika wako, upeleke msaada wako toka patakatifu pako, peleka msaada wako toka patakatifu pako na kuita e Bwana. Ulisema leteni hoja zenye nguvu. Ebo shantaraba, tunasihi neema yako, tunasihi nguvu zako, tunasihi uwezo wako, tunasihi mamlaka yako. Onekana e Bwana, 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 onekana e Bwana. Tunakuita Yesu, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuita e Bwana jioni ya leo, tunanyenyekea kwako tena e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunalia kama madhabahu e Bwana, kama ambavyo tumejifunza ya kwamba namna ya kumlilia Bwana, nasi Mungu tunapaza sauti zetu ili kuweza kuona ya kwamba namna uso wako Bwana utakaposimama mbele yetu tutakapokuita wewe Bwana. Tumuite Bwana, uso wake uwe mbele yake, uwe mbele yetu, uwe mbele yetu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunasogea kwako tena e Bwana. Natamani e Mungu, sura yako iwe mbele yetu, sura yako Bwana initangulie, initangulie Bwana katika maisha yangu, katika maisha ya kiroho niliyo nayo umenipea e Bwana, niweze kuyaishi. Ninalia leo tena juu ya kiroho changu, kila mmoja aliye juu ya kiroho chake, ya kwamba namna ambavyo Bwana uso wake na sura yake, namna ambavyo anaweza kaifunua mbele ya kwamba ule uhakika wa Bwana kwenye maisha yangu, ya kwamba Bwana yu pamoja nami, Bwana yu pamoja nami. Ninalia e Bwana, ninalia Bwana, ninalia e Bwana, ninapaza sauti yangu ili Bwana ukanijie kwa wepesi, niwe na uhakika ya kwamba u pamoja nami, ya kwamba yu pamoja nami, yu pamoja nami. Tunamwona Yakobo alipofika katika Betheli, mahali pale alikuwa na uhakika kabisa ya kwamba yuko pamoja na Bwana. Na sema Mungu, ninatamani hatua kwa hatua, ninakulilia jioni ya leo, tunakulilia kama taifa, tunakulilia kama mtu mmoja mmoja, tunakulilia e Bwana, tunakuita Tunakuita, tunamuita Bwana, tunamuita Bwana, tunamuita Bwana ili uso wake uwe pamoja nasi, uso wake uwe pamoja nasi, uso wake uwe pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo. Tunapaza sauti zetu, tunapaza sauti zetu, tunakukumbusha e Bwana, maana umesema tukujie wewe Bwana, na hii ndiyo njia pekee uliyoichagua. Namna ambavyo neno lako linaweza likaingizwa katika matumizi, tunaweza tukaliingiza katika utekelezaji, ni pale tutakaposimama tukikuomba sawa sawa na neno lako, tukikuomba sawa sawa na neno lako, tukikuomba sawa sawa na yaliyoandikwa, tukikuomba sawa sawa na ahadi yako. Umetuahidia e Bwana, umetuahidia kuwa pamoja nasi. Wewe ulisema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi wanangu hata ukamilifu wa dahari, hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ni ahadi ya Bwana, ahadi ya milele ya kwamba uwe nami hapa na huko mbinguni. Oh, ni ajabu sana kuwa na Bwana mahali hapa na huko tuendako, niwe pamoja Bwana. Mulilie Bwana awe pamoja na wewe katika kila safari, katika kila eneo unapokwenda, unapopita, katika kila njia, kila unaloliwaza, Bwana awe pamoja nawe. Bwana akushike mkono wa kuume, akushike kwa mkono wa kuume, akushike kwa mkono wa kuume katika safari ya maombi haya. Oh, tumlingane Bwana ya kwamba tusaidie ili kuweza kumaliza wiki hii ya maombi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunalia tena Bwana, tunatamani nguvu za Roho Mtakatifu sawa sawa na Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26, ya kwamba si kwa nguvu zangu, kama vile Roho anenaye ndani yangu anayelia Aba, aliye Aba katika wiki hii, aliye Aba, aliye Aba ndani yangu, akalia akaugue, akaugue Roho wa Mungu. Oh, mruhusu Roho wa Mungu augue wiki hii ndani yako. Ikiwa ulikuwa huna maombi ndani yako, yeye Roho Mtakatifu aliye mzalishaji mkuu, aliyeizalisha mambo yote, ndiye ambaye anaweza akazalisha hoja zenye nguvu, azalishe hoja zenye nguvu ndani ya wiki hii, ya kwamba namna nitakavyoomba, namna nitakavyoomba, namna tutakavyoomba katika nguvu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tunaomba kwa ajili ya wiki hii, tunaomba kwa ajili ya wiki hii ya kwamba Bwana awe pamoja nasi na atushike mkono wake katika damu ya Yesu Kristo. Tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi katika damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maombi pekee ndiyo ambayo unaweza ukayaamuru na ukayaagiza yakakutangulia mbele. Unaweza ukaitamkia kesho yako, unaweza ukaitamkia yako, unaweza kuzitamkia siku zote tulizo nazo ndani ya wiki hii katika maombi tuliyo nayo, ya kwamba yakakutangulia, yakakutangulia mbele. Ninayatanguliza e Bwana maombi haya yakanisaidie. Ninaomba e Bwana ushirika na wewe, nikapate kusimama katika kuomba kama vile ambavyo umekusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikapate kusimama e Bwana kwa uaminifu, nikiomba yale uliyoyakusudia katika mwezi huu e Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, tunakuita wewe peke yako ukapate kuwa pamoja nasi, ukatushike kwa mkono wako wa kuume ndani ya wiki hii. Tuongoze vema, tuongoze vema, tuongoze vema, tuongoze vema, tusaidie Bwana vitu tutakavyosimamia. Roho Mtakatifu unajua yote, unajua yote. Roho Mtakatifu anajua yote ndani ya wiki hii, anajua ratiba zote, ila baada ya kutuingiza katika kila ratiba ambayo ameikusudia, ili tukaombe sawa sawa na mapenzi yake, tukaombe hoja za Roho Mtakatifu ambazo zinazalishwa ndani ya mioyo yetu, kwa kuwa yeye anayajua yote, anajua ninayopitia, anajua hali yangu, anajua kiroho changu, anajua ufahamu wangu. Anisaidie wiki hii katika maombi. Muombe Bwana msaada wa Bwana ukapate kuwa juu yako. Ikiwa kuna namna ulikuwa unasikia kuugua, ulikuwa unasikia kushindwa kufunga, ya kwamba akakusaidie umalize wiki hii katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunazidi kusogea kwako, tunazidi kupaza sauti tukiomba msaada utokao juu, msaada utokao juu, msaada utokao juu. Ukasema wakae mjini nao watavikwa nguvu, watavikwa msaada. Ninatamani jioni ya leo niwe na uhakika ya kwamba nimeupokea msaada wake Mungu katika kusimama katika maombi haya katika damu ya Yesu Kristo. Roho maombi, roho maombi, roho maombi, roho maombi. Ikiwa uli katika nyumba ile ukajawa mahali pale, patikiswa mahali pale, ninatamani nami e Bwana, roho yangu na moyo wangu ukajawe na maombi, ukagubikwe na maombi, nikafurikwe na maombi, wingu la maombi, mpenyo wa maombi, mpenyo wa maombi ukawe juu yangu, ukawe juu yangu ndani ya maombi haya e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Oh, mpenyo katika maombi, mpenyo katika maombi, mpenyo katika kuomba kwangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja nami, ninakutukuza wewe kwa kuwa utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lihimidiwe jina lako na kutukuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi katika damu ya Yesu. Asante Bwana, asante.